Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kuungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, Bwana Edward Lowassa amewahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kumpigia kura ili aweze kuleta maendeleo ya kweli Tanzania. Kuringe Monge anaarifu zaidi.
Bwana Lowassa ameitoa rai hiyo kwenye maeneo ya Manyoni, Ikungi na Singida mjini katika mkoa wa Singida, ambapo amewaomba kura wananchi wa maeneo hayo kwa lengo la kuja kushirikiana nao katika kuleta maendeleo ya kweli na kuachana na umaskini uliopo kwa sasa.
Tumekuja kuwaombeni kura, kila mmoja wenu alipe kura. Kuomba hizo kura. Kuna watakao kununua hizo shahada, naomba mwakatalie. Na hizi kura inahitaji kura nyingi, kwa hiyo muwe waangalifu, inahitaji kura nyingi sana. Inahitaji kura milioni 10 na ushee.
Mapema akimkaribisha mgombea urais kuongea na wananchi, waziri mkuu mstaafu ambaye kwa sasa amehamia vyama vya upinzani Bwana Frederick Sumaye alichukua saa huo kufafanua ni kwa nini kuna haja ya kuiondoa CCM madarakani kwa lengo la kuleta ustawi wa jamii yote nchini. Aidha, akimnadi mgombea ubunge wa Manyoni Mashariki kwa tiketi ya CHADEMA Bwana Emmanuel Alute, mgombea huyo wa urais akatoa nafasi aeleze ni changamoto zipi zilizopo katika jimbo hilo ambalo kwa muda wote limekuwa likiongozwa na CCM. Kufuatia kutolewa kwa changamoto hizo, Bwana Lowassa amewahakikishia wananchi hao pamoja na maeneo mengine yaliyo na changamoto kama hizo kuwa pindi watakapompa idhini ya kuongoza nchi atazitatua changamoto hizo kwa muda mfupi na kubaki kuwa ni historia. Kutoka hapa Singida ni Kuringe Mongi.